Majina naitwa Isaac Yona, ni meneja ya huduma za hali ya hewa kilimo, kufanya kazi Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inashiriki kwenye maonesho Nane Nane mwaka 2023 katika viwanja hivi vya John Mwakangale Mbeya, lakini pia tuko Morogoro, tuko pia Zanzibar. Na hapa tumekuja kuwaonesha wadau mbalimbali ambao wanatembelea viwanja hivi na hasa banda letu la Mamlaka ya Hali ya Hewa vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kupima taarifa za hali ya hewa, lakini kutoa elimu pia kwa ajili ya matumizi ya taarifa za hali ya hewa, kwa sababu taarifa za hali ya hewa ni taarifa muhimu sana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kimaendeleo, na watu wengi zimekuwa zikiwasaidia kuepukana na hasara. Na katika eneo hili pia tumekuja kuwaeleza wananchi kwamba kutokana na sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019, wale wote ambao wanashughulika na shughuli za hali ya hewa wanatakiwa usajili vituo vyao na kusajiliwa katika kwa ajili ya huduma hizo. Kwa hiyo tuko hapa tunawakaribisha wote waweze kushiriki katika maonesho haya. Lakini pia Mamlaka ya Hali ya Hewa shughuli yake kubwa ni kufanya utabiri. Na hata sasa tuko kwenye maandalizi ya utabiri wa misimu inayokuja. Na pia kumekuwepo na habari nyingi, na Mamlaka ya Hali ya Hewa pia imeweza kutoa habari juu ya El Nino ambao watu wengi wamekuwa wakija kwenye mabanda yetu na kuuliza maswali kama hayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahabarisha umma kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa kwamba El Nino ipo na inaendelea kuwepo na tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa. Lakini idhihirike kwamba El Nino inakuwa na madhara kulingana na msimu husika. Katika maeneo mengine ya dunia wakati mvua zinaendelea kunyesha kuleta mafuriko sehemu mbalimbali, kwetu Tanzania bado huu sio msimu wa mvua. Kwa hiyo kama itaendelea mpaka tunapoingia kwenye msimu ya mvua inayokuja, inaweza tuendelea kutoa taarifa na kuona kwamba hali inayotarajiwa ni namna gani. Lakini kwa ujumla El Nino kwa maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki inaambatana na ongezeko la mvua. Kwa hiyo kama itajitokeza tunatarajia hali hiyo. Lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na taarifa kamili mpaka msimu unavyokaribia na tunapotoa taarifa rasmi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo El Nino pamoja na ongezeko la mvua, lakini pia joto kunakuwa na ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali. Unaweza kuona maeneo ya Mbeya baridi iliyopo sio sawa na miaka mingine iliyopita kwa mwaka huu, hasa msimu huu. Kwa hiyo athari mojawapo ni hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi watembelee mabanda haya, wapate elimu, waulize maswali mbalimbali, tuko tayari kuwajibu. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa ina kitengo maalum kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na mpaka hapa tulipo sasa tunatoa elimu, tunatoa taarifa kila baada ya siku 10, tunafuatilia mifumo ya hali ya hewa, tunafuatilia hali ya mazao sehemu mbalimbali, na tunaweza pia kuwafahamisha na kutoa ushauri kwao. Lakini Mamlaka ya Hali ya Hewa pia ina vituo maalum kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi ya utafiti wa kilimo tuna vituo ambavyo tunamilikiwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kushirikiana na vituo vya kilimo. Na hata sasa Uyole hapa tulipo kuna kituo cha hali ya hewa kilimo. Na tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tafiti mbalimbali za kilimo zinatumia taarifa hizi. Kwa hiyo wadau mbalimbali, maeneo mbalimbali na sehemu mbalimbali wanaruhusiwa kuja kuangalia huduma zetu. Nimesema hapo mwanzo kwamba huduma zetu ziko mbalimbali. Pia kuna huduma mahususi. Hizi ni muhimu sana. Mkulima au na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii, usikose kuja Mamlaka ya Hali ya Hewa kuzungumza nasi ili usifanye shughuli zako bila kutumia hali ya hewa ukapata hasara. Kwa hiyo nawakaribisha sana Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tuko kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini na makao makuu yako Dodoma kwa sasa, lakini maeneo mengi tunatoa huduma zetu. Ukiacha maeneo ya usafiri, usafiri wa anga, usafiri kwenye maji, kwenye madini na maeneo mengi mengi mengi, Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa huduma zake na wadau wanazifurahia huduma zetu.